Zangu wapendwa, tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema na kila wakati. Tunaendelea kumshukuru Mungu huyo Mwenyezi ambaye ni Baba yetu mwema kwa huo wema wake. Leo tunapoadhimisha sikukuu ya kuongoka kwa Mtakatifu Paulo Mtume, jambo la pekee sana ambalo Mama Kanisa amependa kuliadhimisha na sisi sote tuweze kulitafakari kwa pamoja, likituhimiza na kutuamsha hata sisi pia katika uongofu wetu binafsi. Mtakatifu Paulo, kama nilivyosema katika utangulizi, anakutana na Yesu baadaye sana, si mwanzo kama wale 12 ambao yeye mwenyewe Yesu Kristo aliwachagua akakaa nao kwa kipindi fulani akiwafundisha na kuwaelekeza kwa maneno yake na kwa mifano yake. Lakini Paulo ambaye alikuwa akiitwa kwanza Sauli anakutana na Bwana wetu Yesu Kristo baadaye kabisa katika tukio hilo la pekee, na hakutani naye wala haonani naye uso kwa uso, bali ataona mwanga na kusikia sauti ikimuelekeza nini cha kufanya. Kwa nini tunaadhimisha sikukuu hii ya kuongoka kwa Mtume Paulo, ama ina umuhimu gani kwetu? Kuongoka kwake ni tukio lenye umuhimu gani kwetu sisi? Tukijiuliza swali hilo, tunatambua mara moja mambo mawili matatu. Tumesikia katika somo la Injili agizo hilo la Bwana wetu Yesu Kristo analowapa wale 11, akiwaambia enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Ndilo agizo ambalo walilipokea hawa mitume wa Yesu, na tunafahamu kwamba uelewa wao haukuwa mkamilifu sana kuhusu jambo hilo. Kuna namna walilielewa wao, wakiwa wenyewe ni Wayahudi, walitarajia kwenda zaidi miongoni mwa Wayahudi. Waliendeleza bado kale ka utamaduni ka Wayahudi kuto kuchangamana na watu wengine. Kwa hivyo tukio hili la kuongoka kwa Mtume Paulo litabadilisha sura ya namna ambavyo agizo hili la Bwana wetu Yesu Kristo lilikuwa limepokelewa na wale 11. Kwa sababu Paulo akiwa Myahudi, Myahudi kweli kweli, yeye atakwenda kwa wapagani, ataenda kwa watu wa mataifa, atahubiri zaidi miongoni mwa watu wa mataifa. Kwa mwelekeo wa hicho ambacho walikipokea wale 11 utabadilika. Lakini pia ni muhimu kwa sababu tukichunguza vizuri maandiko yetu, hasa Agano Jipya, tunagundua kwamba katika waandishi waliotuandikia vitabu vya Agano Jipya, kama yupo mwandishi ambaye yeye binafsi ameandika vitabu vingi zaidi, basi ni Mtume Paulo, wala sio Wainjili. Wainjili wameandika mmoja mmoja kitabu kimoja kimoja, na wengine hasa hasa Yohane nyaraka zake tatu fupi kabisa pamoja na kitabu cha Ufunuo. Lakini ni Paulo ambaye anatuandikia idadi kubwa zaidi ya vitabu vya Agano Jipya vyote ukiviweka kwa pamoja. Kwa bila shaka hapa tuna mtu wa pekee, sio mtu wa hivi hivi, sio mtu mdogo. Utajiri wake ambao tunaupokea katika maandiko matakatifu ni mkubwa, na bila shaka ni muhimu tumtafakari. Kwa ndugu zangu, tunaona namna ambavyo kazi zake zinamzungumza, na hata usingetaka ingekupasa tu umfikirie Mtume Paulo. Ni muhimu kwetu jambo hili, linatualika kufanya kazi kwa bidii, kwa sababu kazi zetu zitazungumza juu yetu, hata kama tusipolazimisha sisi kujitambulisha ama kujieleza mbele ya watu. Hata kama watu wanakuchukia, watakutaja tu kwa sababu ya kazi zako ulizozifanya.
Hata kama watakutaja kwa fitina na ugomvi, watakutaja tu. Katika mazungumzo yao na stori zao watakuzungumza tu. Lazima wakuweke mahali unapostahili kwa sababu ya kazi ulizozifanya. Kazi zako zinazungumza juu ya maisha yako na zinazungumza badala yako na kwa niaba yako. Basi kama mambo hayo ni muhimu yanayotufanya tumtafakari sana na tujifunze kwake huyu Mtume Paulo, ni muhimu kwenda mahali yalipoanzia. Haya yote yameanzia katika tukio hilo la safari, akiwa safarini Paulo kuelekea Dameski kwenda kuendelea kutekeleza maangamizo ya watu. Na hapo njiani ndipo anapokutana na Bwana wetu Yesu Kristo. Matendo ya Mitume sura ya 22 aya ya 3 hadi ya 16 ndipo sikukuu hii ya leo inapotufikisha, inatupeleka katika eneo hilo la kitabu cha Matendo ya Mitume. Na hapa Mtume Paulo anasimulia mwenyewe kile kilichotokea. Ni simulizi binafsi, sio mtu mwingine anasimulia, sababu yako mambo mengine ambayo mtu mwingine asingeweza kuyaelewa wala kuyasimulia. Kwa hiyo Paulo anasimulia yeye mwenyewe kile ambacho amekutana nacho. Lakini tumesoma sura hiyo ya 22 kuanzia aya 3 hadi ya 16. Ukirudi nyuma kidogo katika eneo hilo utagundua kwamba kitu gani kimetokea. Baada ya safari zake tatu za kimisionari, Mtume Paulo amefika Yerusalemu. Safari yake ya mwisho Yerusalemu. Na Paulo alipokuwa akifika katika hii miji, kama kulikuwa kuna hekalu, sana sana Yerusalemu palikuwa kuna hekalu, lakini pia masinagogi. Paulo alienda hekaluni hapo Yerusalemu. Katika miji mingine alienda kwenye masinagogi. Ilikuwa ni lazima. Paulo ni Myahudi. Kwa hiyo hekalu, sinagogi si vitu ambavyo vinaepukika katika maisha yake ya kila siku. Lakini watu wanagundua kwamba Paulo yupo hekaluni. Tayari wameshasikia habari zake na mafundisho yake, na yamewapa tabu. Wayahudi wamepata shida kwa sababu ya yale ambayo Paulo anafundisha akisisitiza juu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Na kwa sababu hiyo wamesikia kwamba yuko hekaluni, wanaamsha vurugu katika mji, wanachochea watu ili kwamba waweze kumshutumu Paulo kwa kufundisha mafundisho yaliyo kinyume na sheria ya Kiyahudi, na kwamba pia ameleta baadhi ya watu wasiomjua Mungu, ameleta baadhi ya Wagiriki, baadhi ya Wayunani wamekuja naye hekaluni. Ndizo shutuma walizokuwa nazo juu ya Paulo. Na kwa sababu wanafanikiwa kuamsha umati mzima, basi wanamkamata Paulo, wanamtoa nje, wanaanza kumpiga. Lengo lao ni kwamba Paulo afe. Lakini basi mshukuru Mungu kwamba walikuwepo Warumi ambao si Wayahudi wala si Wakristo wala hawana habari na mambo yenu ya kidini. Warumi walikuwa wanatawala hiyo dola ya Kirumi, basi walikuwepo askari ambao kazi yao ilikuwa ni kusababisha kuwepo amani, kuwepo utulivu mjini. Hawakuwa sana wana lengo la kuwasaidia watu wanaomwabudu Mungu wamwabudu vizuri kwa amani na utulivu. Mambo hayo ya kidini yalikuwa hayawahusu. Wao walishughulika sana na kuweka amani mjini. Kwa hiyo mtu yeyote yule aliyeonekana kuwa sababu ya vurugu walimshughulikia mara moja. Na ndio sababu wanapokuja wanakuta Paulo ndio sababu ya vurugu iliyoamka, wanamkamata Paulo na kuondoka naye. Lakini wakiwa njiani, yule kamanda haelewi kinachoendelea. Haelewi kwa nini wanampiga, kwa nini, lakini basi yeye ilikuwa muhimu kwake kumuondoa ili kuweze kuwa na utulivu. Lakini wakiwa njiani, Paulo anaomba kuzungumza. Anaomba kuzungumza naye na pia anaomba kuzungumza na watu. Kwa hiyo sehemu ya maandiko matakatifu ambayo tumeisikia, Matendo ya Mitume sura ya 22 aya ya 3 na kuendelea, Mtume Paulo anajitetea, ni utetezi wake binafsi anaofanya dhidi ya wale watu ambao wanamshutumu na wameamsha ile vurugu. Na ndipo katika muktadha huo tunakutana na hili tukio zima la kuongoka kwake ambalo atalisimulia yeye mwenyewe. Katika simulizi hilo la kuongoka kwake, Mtume Paulo anatusaidia vizuri sana kuelewa kuongoka maana yake nini. Kwa sababu Paulo ataanza akizungumza na hawa Wayahudi Kuwaambia ya kwamba yeye ni Myahudi kweli kweli. Uongofu wake unaanzia na kuzungumza kwamba yeye ni Myahudi kweli kweli. Na kwa sababu hiyo kuongoka maana yake sio kutoka kwenye dini moja kwenda dini nyingine, sio kutoka kwenye kanisa moja kwenda kwenye kanisa jingine. Uongofu kimsingi au katika msingi wake ni kuguswa kwanza kabisa binafsi moyoni. Sio kuguswa kwa wengine, ni kuguswa wewe binafsi, kuguswa mimi binafsi. Tukumbuka kwamba kinachotokea pale njiani akielekea Dameski, mwanga unaompiga unampa Paulo upofu, lakini basi wengine watafanikiwa kuona ule mwanga, ila sauti hawataisikia. Paulo peke yake ndiye atakayesikia sauti. Kwa hiyo ni mguso ule binafsi, kuongoka. Maana yake sio kuikataa misingi ya kimungu ambayo juu yake maisha yake yalikuwa yamejengwa hata kabla ya ule uongofu wake. Paulo hakani Uyahudi wake. Tumesema anaendelea kwenda kwenye masinagogi na anaendelea kwenda hekaluni kila anapoingia mjini. Na tutakumbuka hata anaposimulia zaidi ya sehemu hiyo tuliyoisoma, tumesoma mpaka aya ya 16, lakini ukianzia aya ya 17 na kuendelea, akiwa hekaluni Paulo anapokea maono mengine akiwa hekaluni, ndani ya hekalu la Kiyahudi, sio nje ya hekalu wala sio mahali pengine. Hakuwa nyumbani kwake, alikuwa hekaluni, ndani ya hekalu la Kiyahudi. Maana anaendelea kuwa Myahudi. Na kwa sababu ameshutumiwa kwa kutokushika mafundisho ya Kiyahudi katika utetezi wake, nimeshasema anasema yeye ni Myahudi kweli kweli. Na ukichunguza vizuri, anajaribu kusema yeye ni Myahudi hata kuliko Wayahudi. Kule kuwa kwake Myahudi, lakini pia kupokea ujumbe wa Yesu Kristo kunamfanya kuwa Myahudi kuliko hata Wayahudi wengine. Yeye ni Myahudi kweli kweli, Myahudi zaidi, kwa sababu amelipokea neno la Mungu, amepokea ahadi ya Mungu kwa Israeli. Wayahudi mpaka leo wanamsubiri Masia. Myahudi kweli kweli au mtu wa taifa teule kweli kweli ni yule ambaye anaifahamu ahadi, ameingojea na ahadi ilipofika ameipokea. Paulo ndicho anachofanya. Wayahudi wengine wanabaki nje katika hilo. Na kwa sababu hiyo Wayahudi wamefeli, Paulo amefaulu kwa sababu ameipokea Injili. Wasio waaminifu kwa sheria ya Mungu ni wao, si yeye. Shutuma yao inawageukia wenyewe. Wao waliomshutumu Paulo kwa kutokushika sheria, shutuma yao inawahusu wao wenyewe. Paulo ameishika vizuri kabisa sheria, akiitafakari na kuiangalia katika ahadi na katika utimilifu wake. Wao wanabaki katika ahadi ambayo utimilifu wake unapokuja hawauoni wala hawaupokei. Na kwa sababu hiyo, ndugu zangu, kuongoka ni kurudi kwenye misingi. Kurudi kwenye misingi, sio kuibomoa wala kuiacha misingi. Uongofu ni kurudi kwenye misingi. Na Paulo huyu Myahudi kweli kweli na Mfarisayo anasema, nimejifunza mimi chini ya Gamalieli. Mimi ni Mfarisayo kweli kweli. Mfarisayo kweli kweli. Mfarisayo yeyote ambaye anakaa katika kweli angefanya kama Paulo alivyofanya, angegeuka kama Paulo alivyogeuka. Ufarisayo wa kweli ndio huo, sio ule uliojaa unafiki ambao Bwana wetu Yesu Kristo mwenyewe aliupiga sana vita. Kwa hiyo Paulo katika Uyahudi wake na katika Ufarisayo wake ni mfano mkubwa na mzuri sana kwetu sisi wa Kristo, mfano mzuri wa uongofu wa kweli. Na tunakumbuka kwamba katika Injili watu wa namna hii, Wayahudi kweli kweli, Bwana wetu Yesu Kristo mwenyewe aliwaona. Aliwaona katika kutokuwa kwao na ila yoyote ile. Katika Injili ya Yohana sura ya kwanza aya 45 hadi 51, yupo yule ndugu anaitwa Nathanaeli. Nathanaeli ambaye anaenda kwa Yesu. Yesu anapomuona tu anasema, tazama Myahudi kweli kweli, ndani yake hamna ila yoyote. Myahudi kweli kweli.
Yesu anawaona watu wa namna hiyo ambao ndani mwao hakuna ila, achilia mbali wale ambao wamejaa ila na matatizo mengine. Yesu amemuona pia Paulo. Paulo mwenyewe atasimulia hilo baadaye, ama tunalisoma katika waraka wa kwanza kwa Timotheo sura ya kwanza aya ya 12. Paulo anaposema, nami namshukuru Kristo Yesu Bwana wetu aliyenitia nguvu, kwa sababu aliniona kuwa mwaminifu akaniweka katika utumishi wake. Anazungumzia namna Kristo alivyomkuta katika hali yake kabla ya uongofu wake. Anasema namshukuru kwa sababu yeye aliniona kuwa mwaminifu. Na Paulo anasema vizuri sana. Hasemi namshukuru Kristo kwa sababu alitambua kwamba mimi ni mwaminifu akaniweka katika utumishi wake. Anasema ni yeye aliyeniona kuwa. Hasemi namshukuru Mungu kwa sababu nilikuwa mwaminifu. Anasema namshukuru kwa sababu yeye aliniona kuwa. Ndugu zangu, ndivyo alivyo Mungu. Mungu anachagua kuona kile cha kwake alichoweka ndani mwetu. Tunaweza tukajiangalia kwa namna nyingine, tukaona mambo mengine, lakini Mungu daima huwa anachagua kutuona. Na Paulo anasema Mungu anachagua, huyu Kristo anachagua kuniona mimi kuwa mwaminifu. Ni yeye amechagua kuona. Unajua, mtu unayempenda ukimwangalia unachagua vitu vya kuangalia. Inaweza vikawepo vitu vingi sana na watu wengi wakawa wanaona vitu vya ajabu ajabu, ila wewe unayetazama unaona kitu chako unachokitaka wewe. Unaona kitu chako unachokipenda wewe, kwa sababu unachagua kuona hicho na si vitu vingine. Ni upendo huo ambao Mungu anao kwetu sisi. Anapotutazama anaiona sura ya mwanawe Bwana wetu Yesu Kristo. Anachagua kuona hiyo tu. Angeweza kuona mambo mengi sana tulionayo, angeweza kuona makando kando mengi tulionayo, lakini anachagua kwa makusudi kuona kile alichokiweka ndani mwetu. Ndivyo anavyosema Paulo katika ushuhuda wake kwamba namshukuru kwa sababu aliniona kuwa mwaminifu. Yesu amemuona Nathanaeli hivyo, Yesu amemuona Paulo hivyo. Kwa nini asione hivyo kwetu? Ndivyo anavyoona pia hata kwetu anapotutazama kwa uchaguzi wake na kwa maamuzi yake ya makusudi, anatuona kama anavyotaka. Kwa hiyo ndugu zangu, tumesema Paulo aliyeongoka haachi kuwa Myahudi. Paulo aliyeongoka ni Myahudi kweli kweli, tena anakuwa Myahudi zaidi hata ya Wayahudi wenyewe. Kuongoka ndugu zangu ni kuwa Mkristo kweli kweli. Kuongoka ni kuwa Mkatoliki kweli kweli. Si kuacha kuwa Mkatoliki, si kuacha kuwa Mkristo. Ni kurudi kuivumbua tena ile asili yako ya mwanzo. Kurudi kuivumbua ile asili ambayo imewekwa ndani mwangu, ndani mwetu. Tunaiona katika nini? Katika kuumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Mungu alipokuwa akimuumba mwanadamu, kama angekuwa ni mfinyanzi ambaye ana kitu cha kuangalia cha mfano ili afinyange kile kitu chake anachokifinyanga, basi alikuwa anamwangalia Yesu Kristu anamfinyanga mwanadamu kwa mfano ule. Na kwa sababu anapomtazama mwanadamu anamuona mwanawe wa pekee, anaiona sura ya mwanawe, kwa sababu ndio sura ambayo katika hiyo sisi tumeumbwa na mfano wa Mungu. Kwa sababu hiyo kuongoka ni kurudi katika kuivumbua hiyo asili. Ipo daima pale, haiendi mahali popote. Tofauti iliyopo kati ya tunaposoma kitabu cha Mwanzo, mwanadamu ameumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Vitu hivi viwili vinatofautiana nini kwani? Kwa nini vimetajwa tofauti? Sura ya Mungu haiondoki kwa mwanadamu hata kwa sababu ya dhambi. Haiwezi kuondoa sura ya Mungu kwa mwanadamu. Tunapozungumzia mfano, hapo ndipo ilipo shughuli na jitihada ya mwanadamu ya kurudi katika ile sura, kutaka kuwa karibu zaidi, kutaka kurudi kufanana zaidi na Mungu. Kwa hiyo Mungu daima anapotutazama anaona hiyo. Na ndugu zangu, kuongoka sio tu kujawa na shauku ama ukereketwa kwa ajili ya Mungu. Sio tu kujawa na shauku ama ukereketwa kwa ajili ya Mungu. Sauli alikuwa amejawa shauku kwa ajili ya Mungu na ukereketwa wa hali ya juu alipokuwa anashika upanga wake kwenda kukata shingo za wale wa Kristo.
Hakuwa ametumwa na Ibilisi. Kilichokuwa kinamsukuma ilikuwa ni shauku yake kwa ajili ya Mungu, kwamba kuna watu hapa wameiacha sheria ya Mungu, ngoja nikawaonyeshe, ngoja nikawafundishe. Anapoenda kuwakamata, kuwaweka gerezani ama kuwaua wengine, anatetea sheria ya Mungu. Kwa hiyo anasukumwa na shauku na ukereketo wake kwa ajili ya Mungu. Kumbe kuongoka ni zaidi, sio tu kusukumwa na ukereketwa huo ama kujawa tu shauku kwa ajili ya Mungu. Haitoshi shauku peke yake. Kwa hiyo tumeona hiyo shauku na ukereketwa wa Paulo ambao alikuwa navyo kabla ya uongofu wake, lakini vilimsukuma kufanya nini zaidi kama si kutesa, kama sio kuua, kama sio kuangamiza, kufunga gerezani na kuwaadhibu wengine? Tukijawa tu na shauku na ukereketo kwa ajili ya Mungu, haya ndio mambo tutakayofanya. Tutaua, tutatesa wengine, tutawanyanyasa, tutawakandamiza, kwa sababu shauku peke yake kwa ajili ya Mungu na ukereketwa kama vile wa kisiasa havitoshi. Uongofu wa kweli unatupeleka katika mambo tofauti na hayo. La kwanza, kukubali kuangazwa. Paulo anapigwa ule mwanga unaomtia upofu. Kwa hiyo kwanza kukubali kuangazwa. Paulo anaona ule mwanga. Lakini la pili, kukubali kuongozwa. Paulo kipofu hawezi kuona mwenyewe njia. Ili aingie Dameski atapaswa asaidiwe na watu wengine, na wanaomsaidia pengine hawana hadhi kama ya kwake, si askari wakubwa kama yeye. Paulo anajiweka mikononi mwa walio wadogo na dhaifu, nao watamsaidia, nao watampeleka mpaka pale anapotakiwa kufika. Kuongoka kwa hiyo ni kukubali kuangaziwa. Kuongoka ni kukubali kuongozwa, lakini ni kusikia na kutii sauti, kwa sababu Paulo baada ya mwanga unaomtia upofu atasikia sauti ya Bwana wetu Yesu Kristo, kwanza ikimuuliza juu ya sababu ya yeye kuendelea kumtesa. Namna ya Kristo kujitambulisha kwake ni hiyo, na anapomuuliza wewe ni nani Bwana, anamwambia mimi ni Yesu Kristo unayenitesa. Lakini baada ya hapo kinafuata nini katika uongofu wetu? Unafuata wito. Paulo anapoingia Dameski mjini, atapelekwa moja kwa moja kwa mtu anayeitwa Anania. Anania pia Myahudi mwingine, Myahudi kweli kweli. Anasifiwa hapa kwamba watu wote wanamfahamu Anania. Watu wote wanajua namna ambavyo ameishika sheria ya Mungu. Watu wote mjini wanamfahamu. Hakuna mtu, yani hawa ni wale watu ukiingia mjini useme kwa Anania ni wapi, hata mtoto mdogo anajua. Kwa sababu watu wote wanamfahamu kwa sababu ya sifa zake. Kwa hiyo huyu ndiye anayemsaidia Paulo kwanza kabisa kumsaidia kurudisha kuona kwake, lakini zaidi ya kurudisha kuona kwake anamfunulia Paulo sasa ule wito ambao Mungu amemuitia. Anamwambia Paulo, Mungu amekuchagua, anakutaka uende kwa watu wake, watu wa mataifa, uwapelekee neno lake. Kwa hiyo ni Anania anayemfunulia, ni Anania anayemsaidia. Anania ni mfano mzuri sana wa baba wa kiroho anayemsaidia mtu anayefanya safari ya kung'amua wito wake. Anamsaidia Mtume Paulo kuweza kugundua vizuri wito wake. Ni msaidizi, anamsaidia katika kupambanua wito wake. Ndugu zangu, mafunzo tunaweza kuyapata katika hili la kuongoka kwa Mtume Paulo ni mengi, lakini kubwa ni hili la kwamba anaposema mwenyewe kwamba huyu Mungu, huyo Yesu aliniona yeye kuwa mwaminifu, akaniweka katika utumishi wake. Paulo anajaribu kwa maneno mengine kusema kile ambacho alisema Mtakatifu Francisco wa Asizi, kwamba hivi kama Mungu ameweza kunitumia mimi, Mungu anaweza kutumia mtu yeyote. Mtakatifu Francisco wa Asizi anasema hivi, kama Mungu ameweza kunitumia mtu kama mimi, anaweza kutumia mtu yeyote, anaweza kutumia kitu chochote, hata mawe anaweza kutumia, kama anaweza kutumia mtu wa hovyo kama mimi. Ndivyo anavyojizungumza mwenyewe Mtakatifu Francisco wa Asizi. Na ndicho anachosema Mtume Paulo, ya kwamba ndugu zangu, kama Mungu aliniita mimi niliyekuwa dhalimu, muovu, niliyekuwa sababu ya maangamizo ya watu wa Mungu, anaweza kuwatumia nini nyote? Sisi sote tulioko hapo, Mungu anaweza kututumia kama anavyopenda mwenyewe. Haijalishi tumefanya nini, haijalishi tupoje. Kama aliwatumia watu kama kina Paulo kupeleka injili yake, watu kama Mtakatifu Francisco wa Asizi na watakatifu wengine, Hata wale 12 wenyewe mitume ukiwatafakari, kila mmoja alikuwa na mapungufu yake, alikuwa na makando kando yake. Ndio watu ambao Yesu amewachagua na kuwatuma. Kuongoka kwa Mtume Paulo kutufundishe na kutusaidia sisi kutambua hilo kwamba Mungu ana uwezo wa kutumia sisi, haijalishi tupoje. Cha msingi tu tukubali uongofu ambao tumesema maana yake ni nini? Kukubali kuangaziwa, kukubali kuongozwa na kukubali kuisikia sauti ya Mungu na kuitii na kuupokea ule wito ambao yeye anatutaka tuufuate. Tumsifu Yesu Kristo.